Tathmini ya upinzani kwenye mustakabali wa taifa, na Wakenya wanazidi kutoa hisia mseto kuhusiana na namna siasa za upinzani zinavyoendeshwa. Hebu tusikilize mwandishi wetu kutoka Nakuru ambaye ni Mike Chalo, tueleze wakazi wanasemaje kuhusiana na swala hilo. Mike Chalo.
Naam, asante sana Joash ukiwa studioni. Kweli kabisa tuko katika jiji hili la Nakuru ambapo ninao wachanganuzi wangu ambao watakuwa wananipatia tathmini yao kuhusiana na suala la upinzani hapa nchini, na bila kupoteza muda kama naweza kumuhusisha mama huyu, ukianza na jina lako, pengine maoni yako ni gani kuhusiana na upinzani hapa nchini mpaka mahali ambapo umefikia?
Asante sana kwa majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County na pia mpiganiaji wa haki za kibinadamu. Mimi naweza kusema ya kwamba siasa vile ziko na vile zinajipanga, upinzani nafikiria hata mimi ni wa upinzani. Upinzani nafikiria tuko sawa, tunaendelea kujipanga, tunaendelea kuchochea na kuhamasisha watu wetu, yani sio kuchochea, kuhamasisha watu wetu jinsi wanavyostahili kupiga kura na vile kujipanga tu. Vile unaona siku na hizi mauchaguzi ndogo ndogo ambazo zinafanyika mwisho wa mwezi. Sasa hiyo ndio joto ambayo sisi kama watu wa upinzani tungelipenda iwe. Kwa sababu
Umezungumzia chaguzi ndogo na naona upinzani umeweza kujigawanya. Gachagua amebaki Mbeere, kina Kalonzo wameenda Magarini, wengine wameenda magharibi ya nchi. Pengine unadhani mpango huu wa kujigawanya ili kuweza kwenda kumiliki maeneo yale, upinzani utafua dafu katika hilo?
hiyo iko sawa kabisa, kwa sababu nafikiria wamejigawa kulingana na strength ya kila mtu na eneo la kwake. Tumemwona kinara wa DCP Bwana Gachagua ako kule, na ukumbuke ana support huyo candidate ambaye ni wa mlengo wa upinzani. Nafikiria wamefanya jambo la muhimu sana, kwa sababu hiyo ni wako na ile strength ya kwenda kupigana kule, kulinda kura zetu kule, kusimama na watu wasiuziwe uoga. Hiyo ni mbinu mwafaka, ni mbinu moja kali sana. Kwa hivyo mimi ninawapongeza by the way, na ninasema mlengo wa upinzani kiatu ni hicho, tuendelee hivyo hivyo. Hii serikali si sawa na tunataka kusawasisha mambo.
Asante sana. Pengine nikiungana na mwingine, joto la kisiasa limepanda nchini. Mtu akiingia katika hili taifa sahihi atadhani tunaelekea uchaguzi mkuu, lakini ni chaguzi ndogo ambazo zinakuja. Pengine unazungumziaje hilo?
Kwa majina naitwa Benson Sande Baresia, rais mtarajiwa wa Jamhuri wa Kenya 2027. Langu kwanza ni kusema according to the political scenario now in the country, the opposition is not serious. If Gachagua is the one leading the opposition, to me, this system that is running now, he is the one that put it into place. In as much as they differed on principle and what have you, and impeachment, having another party championing as an opposition, it is not adding up. Number two, the opposition to me has been compromised right when the Honorable Raila Odinga was.
Lakini Gachagua anachokizungumza ni kuwa alitolewa serikalini kwa kupingana na serikali, manake ilikuwa inachukua mkondo tofauti ambao ni wa kuwakandamiza Wakenya. Unazungumziaje hilo?
Kwanza tukubaliane kwanza, Gachagua hakutolewa kwa serikali kwa kupinga serikali. Matakwa yaliyokubaliana na rais hawakutimizana. Kwa hivyo raia wakuwe waangalifu, hawa nyani ni wale wale, wakosanie kwa meza, walete kwa raia. Sasa naomba raia tuwe waangalifu na hii siasa. Leo wamekosana, kesho watakuwa pamoja. Na ujue hawa ni watu ambao wamekuwa tangu jadi kwa hizi siasa. Muwe waangalifu raia, msitarajie upinzani kulingana na 2010 constitution has no opposition.
Kwa sekunde 30 ama sekunde 40, chama cha ODM kiko wapi?
2010
Serikalini, upinzani?
Kwanza chama cha ODM ni chama ambacho kimesambaratika kwa sababu hakuna kichwa. Sisi tunajua Sifuna alikuwa anaongea kwa niaba ya ODM, lakini saizi ameambiwa na Joho kuna viongozi wengine Ambao yeye hana sauti. Kwa hivyo ODM without Raila Odinga orders, it is not there.
Iko kwenye upinzani ODM,
Opposition is neither here or there, it is scattered. So never, it's never here or there because they are totally orphans. They are looking for where they can broker and survive because it's a party run by goons and thugs. So to me, I'm saying, I'm sorry for ODM. Keep it up. I pray that you get a leader. But for now, I'm sorry, you will remain, you don't know where to go, but you are there to be bought. Anywhere comes Ruto coming, you'll make sure you are there. You sing at his tune. Anybody coming buying you, you sing at his tune because you are neither here or there. You are totally confused. That's what we are seeing. For 20 years, Ruto has never worked with Raila Odinga. But yesterday he was celebrating 20 years anniversary of
sababu yeye ndo alikuwa mwanzilishi mmoja wa waanzilishi wa chama.
uanzilishi, lakini yeye ndio mpinzani mkubwa wa sera za ODM. This is irony, man.
Asante sana Joash, umeweza kusikia kutoka kwa wakazi wa jiji hili, wamezungumzia masuala mengi, wamezungumzia chama cha DCP ambacho kinaongozwa naye Rigathi Gachagua, wakisema kuwa Wakenya wanafaa kuwa waangalifu kwa viongozi wanaowaongoza, manake wale wale ambao sasa wako upinzani kwa wakati fulani ama kwa wakati mmoja walikuwa serikalini. Mimi sina la ziada ila kurejesha usukani Joash.
Na.